Whether kimeumana ama kijaumana, he has to be there na smiling na kucheza keyboard. That's his marketplace. Because in life, let me tell you, in life there are challenges. In life kuna challenges. Kutoka Kisumu kufika hapa unapata watu wengine kwa barabara wanakufanyia maneno ingine. Somebody umemlipa pesa anasema hujanilipa. Wewe pastor, wacha mchezo. Nimewaona sana mapasta, wewe umelipa mimi watu, na wewe umempea tu anataka kupee change. So when you are in the marketplace, may God help us to be sanity. Don't portray the challenge because zitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. This marketplace is a place to bless us. Kunaweza kuwa na challenge nyumbani, usipeleke those challenge kazini. Mungu akusaidie. Ikifika kazini, haswa as people who are in the hospitality industry, the best thing ni kusmile. Unasmile na umefiwa, unasmile umelala njaa, umesmile umetukanwa, lakini you have to smile. Kitu yetu in the hospitality industry ni kusmile. Kazini kuna masharti ya kutengeneza, kufanyiwa. The marketplace is very sensitive. To sustain a particular marketplace, umepewa hii ndio eneo lako ya cooperate in. May God help us so that you carry sanity. When you are living in the house, leave those things there. So that when you appear, you are in the front of the camera, you are before people, you are before the staff, you are before the clients. Bwana asifiwe. Praise the Lord. You've disagreed at home. Don't carry that to the marketplace. You will sustain that marketplace. Bwana apewe sifa. Whether you are in need, you have challenges, it's very important. What I'm telling us, you find that you have a niche. Uko na area watu bila kuona wewe hakuna. They will want you again and again. You'll have an opportunity to preach, to pray, to deliver, to sell your goods. Wangapi wameona kama mimi unaenda duka fulani unashangaa, huyu mtu ananiuzia, analeta maneno amekosana. Kwani unanisumbua namna gani? Kama ni hii mafuta hiyo sasa uniambie tu hii mafuta, niambie nirudishe. Wacha kunisumbua bwana. Watu wengi ni wakununua. Umeona hiyo kwa duka? Si mimi nimekuletea pesa. Usiniletee bwana, hata wazimu wako. Kwenda. Kama ni pesa, wewe ndio unanifungulia, wewe ndio nipeanga pesa. Mama. Nilikuwa nimesahau, nilitaka tu hii eli yako, sikutaka hii. Wacha kuniletea. Mimi ni mama yako.